Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na shabiki wa Simba anaitwa Roja Simba. Leo tumefuata na tutapiga na story kujua vitu vingi sana. Ukitazama nyuma utaona ni kweli kisimba Simba, chata limekaa nyama mkali. Tutaanza kupiga na story kujua mipango ya mjini yanaendaje. Roja wa Simba, inakuaje mzee wangu?
Mambo shwari kaka, kama kawaida.
Kama kawaida?
Kama kawaida kaka.
Kama kawaida kweli?
Kama kawaida tunashukuru Mungu, mambo yanaenda.
Bwana, tunaona wananchi wanafanya fujo sana mji huu. Alafu Simba kama mmepoa vile. Hii inawafanya mnasubiri kwanza ligi iishe ama mnasubiri muone wananchi mbio zao zinaisha vipi?
Unajua Simba mambo yetu si ni kimya kimya. Hatunaga ile ya kupiga makelele, kujitangaza. Hatunaga hizo kelele hizo. Sisi tunasemaje? Wao waache wasajili, hata mchukue Ronaldo, Messi, sio mchukue nani nani nani, lakini wakae ujue kwenye mashindano ya klabu bingwa wataishia njiani tu mbio zao. Watatoka mapema, watatoka. Wanatakiwa wao wajifunze kupitia Simba Sports. Sababu Simba ana mbinu nyingi, Simba anajua mashindano haya, ni mzoefu na kila kitu anakijua. Wao wanahangaika hangaika, mara sio ameenda kumchukua nani, mara sio nani, wacha watoto wachukue, lakini mbio zao itaishia hapa hapa nje ndani, shughuli imeisha.
Lakini wenyewe wamesema msimu huu wamejipanga kuhakikisha wanafanya vizuri mashindano ya kimataifa.
Ndo hiyo programu zao, lakini tunasemaje, kujipanga, wanaweza wakajipanga wakasajili wachezaji wazuri na kama wanavyoenda wapi vile Coast kuchukua wachezaji nini, lakini wasemaje, Simba ndio mzoefu katika mashindano haya. Simba anajua fitina za mashindano haya, Simba anajua mbinu za mashindano haya. Wao hata chukue nani, amani wataishia hapa hapa.
Lakini wanaona Simba wachezaji wawili mmepokonywa kuanzia kwa Adebayo Victor, lakini pia kwa Aziz Ki ambaye mlikuwa mnajinasibu kwamba kwenu, lakini jana Engineer Hersi alikaa na post picha akiwa na mama yake mzazi na Aziz Ki pamoja na Aziz Ki. Mmenyosha mikono, mmekubali kwamba mmezidiwa karata.
Tunasemaje? Adebayo kama vile alivyosema msemaji wetu Ahmed Ally, Adebayo tumeshindana naye kwenye mambo ya pesa. Dao lake lilikuwa kubwa sana. Wenzetu wenye dao wameweza kumchukua Aziz Ki, tulikuwa hatujamtaka, tulikaa vile watishia tu ili wao watishike, nao wakatishika jana, wana post mapicha manini manini. Simba akimtaka mtu mambo yanaenda kimya kimya. Sisi tungeamua kumtaka Aziz Ki tungemchukua.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnataka kumtishia mtu mzima nyama.
Tumemtishia tu naye katishika, ndio hivyo anatapata hapo. Subiri uone usajili wetu. Kimya kimya. Wewe tuna nondo zinazoingia hapa. Unaona kuna baadhi tutawaacha, kuna baadhi wataingia. Wewe ngoja visu ambavyo vitavyokuja wenyewe mtaviona.
Kwa hiyo unawatishia bwana wananchi kwamba kuna visu vinakuja.
Kuna visu vikali sana, yani wana Simba watulie, mashabiki wa Simba watulie, yani kuna visu. Sisi hatuongei ovyo, kuna vitu vikali sana vitakuja pale, wao wenyewe watafurahia mambo.
Sasa lakini tukirudi kwa Simba tunaona bado hamjaamua kuweka wazi mlipoishia kwa maana ya usajili na kila kitu. Ni kama mnaogopa vile ama bado mnaendelea kutupa ndoano kwenye baadhi za timu?
Simba ndio programu zetu, ndio mfumo wetu sisi. Hata ukiangalia huko nyuma tulipoanzia huko ndio mifumo yetu sisi, ndio hatusemagi semagi hivyo. Unajua usajili ni mambo asili. Unaweza ukasema mtu fulani mchukua afu baadaye nini kama vivurumai. Siri siri yani. Ndio maana nasemaje tulieni. Kafa amesema mwisho tarehe 30, majina yanatakiwa afanye nini? Yaende kule. Kwa ajili ya mashindano ya taifa. Ikifika tarehe 28, yeye msubiri Ahmed Ally atakapoongea hapa. Ndo sasa watu watajua nondo gani zimeingia Simba pale.
Lakini katika hizo usajili Saido Ntibazonkiza anakuwemo katika majina.
Saido ni mchezaji mzuri, mimi mwenyewe namkubali. Saido ni mtu ambaye namfurahia. Tukiangalia ushindi wa Dar es Salaam Young Africans katika msimu wa ligi, Saido katoa mchango mkubwa sana sana. Katoa assist nyingi, kafunga magoli, ni mtu ambaye anapambana. Nasemaje? Hata kama kweli viongozi wenyewe wanasema atakuja pale, na imani Simba atakuja pale, atakuja ni kusaidia, atakuja kutoa mchango mkubwa sana. Jamaa ni mzuri, mpambanaji. Juzi nilikuwa naangalia mechi moja yake juzi hapa ya timu taifa kati ya Burundi na Cameroon. Nilikuwa taifa pale nikamwona jamaa mhangaikaji sana, mtu anapambana. Yule nasemaje, kama tutamchukua atufaa kimataifa na ligi yetu.
Mtakuwa mmewapiga bao wananchi.
Tutahapo tena vibaya mno. Unajua nini ngombe kitu kimoja? Sio kama Saido wao hawamtaki. Kuna nini fulani hivi. Kuna dogo huyo dogo ana asili kubwa sana dogo. Ngoja mtu akishaingia mtamsikia atakapoongea. Anajua nini achofanywa pale. Ndio maana akaona ngoja kwanza akae kimya. Watu wamwambia akae kimya, tulie, tumalize mambo yote, afu njoo hapa huko. Juzi nilikuwa namuona kuna jamaa mmoja nilikuwa naye wa taifa, ni mtangazaji mmoja wa Burundi. Alikuwa anaongea kuhusu Saido.
Huyu Saido alikuwa anaongea na kule Burundi kwao wanajua Saido aenda wapi? Aenda Simba. Na mimi sina shaka akija pale ni mtu mzuri ambaye tunamhitaji, najua ana mchango mkubwa, anaweza akatusaidia vile vile kwa timu yetu.
Change to be change, kwa mnachukua Saido mmemtoa Morrison.
Tumwagie mchezaji wao na mtaka wao. Sisi tumemchukua mtoto huyu ambaye ana msikivu, Ahmed akwambia dogo msikivu, mtulivu, mwelewa. Ahmed ana maneno mazuri sana jamaa yule. Da, anatukani anaongea nili tu, yani vitu fulani vile lakini ndio vina maana sana. Jamaa kweli msikivu. Tumwagie mchezaji wao wa nili wa show game, wa mtu wa nili wa nini picha picha sio nini, anajua mwenye mambo yake.
Kwa leo Morrison kama mchezaji ambaye ana nidhamu wa shosho.
Yaani unajua yule sio kama ni mchezaji mbaya, sema tu nidhamu yake iko chini. Unajua watu wanataka nidhamu kwenye mpira. Watu wanataka mtu ambaye msikivu kwenye mpira. Watu wanataka mtu mtulivu. Mtu hata kocha kukuelekeza kwa kitu inabidi uwe ni muelewa na inabidi uwe mtulivu. Unasemaje? Wacha mchukue yule Morrison, sisi tutamchukua Saido pale. Afu tuone sasa tukutane kwenye klabu bingwa na kwenye ligi msimu ujao.
Wamesema wanachukua back to back bwana, rais si Engineer Hersi bwana. Kwa hiyo anasema kikaa pale Engineer Hersi tabu zitakuwa pale pale.
Yule mtoto mjanja mjanja, haraka nafasi kwa mipango yao. Unajua kama huyu brother mmoja, mtangazaji mmoja, mwandishi wa habari mmoja aje anapigana sana kelele kelele. Yule amwezi, huyu jamaa anaongea kwa point sana. Anajua alimwambia hawezi mtu akawa rais akawa pia mdhamini wa timu. Hapo ina maana asilimia 45 na ile 45 zote zinakuwa za kwa wao. Sema watu jamaa kaongea vile kaonekana mbaya, wanamjia juu, sijui nini nini, hataki Yanga, haipendi Yanga, anasema Yanga vibaya hakuna. Yule ana mpango yake na atakuwa pale, mwachangie pale asajili, na sisi pia nyie tulieni. Tarehe 28 mwezi huu nyie tulieni, mtaona wenye vifaa pale.
Kwa ina maana engineer ni anazunguka mbuyu hivi.
Wana mipango yao. Wewe mtu huwezi kwa mdhamini wa timu, baadaye tena ukaenda kwa rais wa timu. Na ina maana asilimia zote wachukua wao. Na maana hata yule nani yule mtangazaji alivyoongea sio kama kaongea kwa ubaya, aliongea vizuri tu, lakini kaonekana mbaya. Kila sasa ngoja wenyewe baadaye watakapoingia pale wanayanga ndio watajua pale ukweli uko wapi. Sisi tunasawa, sisi watu watulie. Sisi hapa tumejipanga kimya kimya, vifaa vinakuja tarehe 28 ndio Ahmed ataongea pale, atavitangaza, nyinyi mtaviona.
Bwana, kuna mtu ananiambia wana Simba sisi tunaungana moja kwa moja na Coastal Union katika mchezo wa fainali pale Arusha. Lakini wananchi bwana nao mechi yao dhidi ya Mtibwa wamepeleka Arusha kuzoea uwanja na hali ya hewa. Tarehe 29 wanacheza dhidi ya Mtibwa, tarehe 2 fainali dhidi ya Coastal Union. Bado mnaendelea kuunga mkono Coastal Union?
Coast ni timu nzuri. Coast, oh, mna juzi hapa ile nini nusu finali Azam na Coast. Ile game ilikuwa inaishia dakika 90 ile. Mipango tu alifa sasa anataka tu la Coast atoke, lakini Mungu kajalia vijana wamepita. Na maana sababu game itakuwa nzuri, watoto wamepania, wanataka kuweka heshima nao. Unajua kwanza kuingia finali heshima wamepata, na ndani yao wachukue ndoo wapate zaidi heshima zaidi. Na ina imani game itakuwa nzuri. Yanga asipokuwa makini anaweza akafungwa. Au labda tu mipango iwe kama ajuzi.
Lakini wewe uko upande wa Coast.
Sasa mimi kweli kwa upande wa Coast ndio timu ambayo imebakia sasa, ambayo ndio inayopambana. Sasa mimi nitakwenda kushabikia Yanga ndugu yangu. Mimi lazima nishabikie Coast. Najua Coast atashinda tu hiyo game.
Sababu yangu hizo kushabikia sikakutoa.
Bali shandurute ile imetokea ile mpe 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 imepigwa kule na ili Beno hajaiona, basi bahati mbaya ndio hivyo. Lakini nasemaje, nakwambiaje, sisi wewe tulia. Coast ndio anachukua hiyo. Wewe nitafuta siku moja utaniambia.
Bwana sisi tutakutafuta unajua tarehe 3 ujue wewe unatuambia. Hebu tuahidi bwana, hebu tuahidi kwanza hapo.
Wewe nitafute.
Hebu tuahidi bwana, mzee mchache mwenzako aliahidi ng'ombe akasema hataki tena, na wewe unatuahidi nini?
Mimi sikie nikwambie, mimi hadi yangu mimi lazima nikwambie nataka hii kitu yani kiangalie hadi yangu. Coast anashinda, asiposhinda mimi nitafuteni, mimi nakupeni shilingi 50,000.
Bwana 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 bwana.
Muone, nimwambie Makame mimi siku ile, Makame wa Yanga tu kwa tuko tunabisha vitu fulani kama vitu fulani mpaka kidao. Baadaye Makame akaja bwana wewe akacheka sana, lakini baadaye ngoma ikaenda suluhu.
Lakini Mayele yupo.
Ni kweli yupo, ni mtu ambaye anajua goli, ni mtu ambaye anapambana, anajua watoto wamejipanga kweli. Mimi nakwambia watoto wamejipanga, yani lengo na mazumuni. Alafu nilimsikia mkuu wa mkoa wao anaongea, pambaneni wadogo zangu, wadogo zetu, mweke heshima. Mmeingia finali, mmeweka heshima. Pambaneni mchukue kombe pia, mweke heshima. Wamejipanga madogo. Yanga asipokuwa makini anafungwa, mimi nakwambia.
Karibu kwenye exclusive interview na Silver aka Official Mume, kwa Instagram anapatikana hivyo, lakini mimi naitwa Ali, nyuma ya kamera ni mwanangu Baraka ambaye anasababisha mchongo mzima unaenda hewani namna hii. Tumemfuata kwake na kupiga story vitu vingi sana. Ukiona jezi ya Yanga basi ujue wana vitu vizuri sana. Upande wao tabasamu linaendelea, wana Aziz Ki, upande wao wana Bernard Morrison, lakini pia wanaenda kwenye uchaguzi mkuu kumtafuta rais wa timu yao ambaye ni inawezekana akawa huyo ambaye wewe unamdhania ama sio huyo ambaye unamdhania. Tupiga na story na kujua vitu vingi kutoka kwako. Bwana Official Mume Silver.